Fest, na bila shaka Ansoi Mwendia na mwenzetu Saida Swaleh ni kongole kwa tuzo hizi ambazo mtazamaji tutakueleza zinahusu nini, lakini kwanza tupate vidokezo.
Ziara ya kuuza kitabu chake cha Peeling Back the Mask cha mtia kitanzi Miguna Miguna mjini Mombasa.
Hali bado ni tete huko Wajir baada ya kuuawa kwa mtu mwingine mmoja hapo jana.
Hali yao ya ulemavu ikawa ndiyo daraja ya mapenzi yao, ndoa ya aina yake mjini Kisumu.
Na kwenye makala maalum tunawaangazia wanawake ambao wanajibidiisha katika kazi za wanaume. Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo kulikuwa na sarakasi katika hoteli ya Royal Castle mjini Mombasa pale Miguna alipokuwa katika harakati za kuwashawishi watu kununua kitabu chake cha Peeling Off the Mask, lakini badala ya kuwashawishi alisalia kutizama vijana ambao walimmiminia matusi na kumkejeli kutokana na madai yake dhidi ya Waziri Mkuu Raila Odinga, msukumano uliopelekea polisi kuzingira hoteli hiyo kwa saa kadhaa.
Kwanza alianza na kuwashawishi wakazi wa Mombasa kununua kitabu chake kwa kujibu maswali,
Nobody has ever said in this country that Miguna is corrupt. Nobody has claimed that I have stolen even 1 cent. Otherwise, they would have taken me to court. So are you suggesting that the corrupt should work for the government, but a man clean like Miguna shouldn't, just because he disagrees with some people?
na hata walioalikwa kuhudhuria hawakumsaza.
Maneno yote katika kitabu chako hayawezi kuwa kweli. Maneno yote katika kitabu chako siwezi kukubaliana nacho, lakini kujua kitu gani kimetendeka, kuna baadhi nitakubaliana, kuna baadhi sikubaliani.
Bila kujua alikuwa akiwapandisha mori baadhi ya waliohudhuria kikao hiki. Na alipobakishwa peke yake, alionja ghadhabu za wakazi, huku baadhi wakimwona kama msaliti. Na hapa wakapata fursa ya kumfurusha asijue la kufanya. Na alipotoka nje, umati ulikuwa ukimsubiri kwa hamu, akasalia kuwa katika njia panda. Polisi nao wakionekana kuzidiwa nguvu, baadhi wakitamka yaliyo moyoni mwao. Miguna Miguna akichanganyikiwa na mapokezi ya leo, swala lililopelekea polisi wa kuzuia ghasia kuingilia kati na kuizingira hoteli hii hadi pale mambo yatakapopoa moto. Miguna amekuwa mtu asiyetakikana kila mji anauzuru kuuza kitabu chake maarufu cha Peeling Off the Mask, lakini kulingana naye ataendelea kuzuru kaunti zote humu nchini kuuza kitabu chake na kujibu maswali ya wananchi. Naam, kwa sasa tufululize hadi mjini Wajir ambapo tunaarifiwa kwamba mji wa Wajir sasa upo chini ya wanajeshi na maafisa 100 zaidi wa GSU. Hii ni baada ya uhasama kuzidi baina ya jamii mbili katika eneo hilo. Kufikia sasa idadi ya waliofariki katika eneo hilo imetimia watu 12. Vikosi hivyo vya usalama vimesafirishwa eneo la Eneo hilo baada ya jamii ya Degodia na Gare kuzozana jana na kupelekea kufariki kwa mtu mmoja eneo la Wagberi. Swala liliibuka sasa, je, usalama umezorota nchini kiasi cha majeshi kuwa ndio wanahimili hali ya usalama? Huyu hapa basi Purity Mwambia na taarifa zaidi.
Ni picha za hivi punde na taswira inayofichua hali halisi katika eneo la Wajir. Mtu mmoja ameuawa katika kisa cha hivi punde. Maeneo ya hospitalini wengi wamesalia kuuguza majeraha, hali isiyo hali tena katika mtaa wa Wagber. Na saa chache baadaye ni picha hizi za wanajeshi wanaowasili eneo hili. Ni eneo lililokumbwa na machafuko ya kijamii, mzozo kati ya jamii ya Degodia na ile ya Gare. Kwa muda wa siku mbili sasa, hali ya taharuki imekuwa ikitanda katika eneo hili la Wajir. Wanajeshi sasa wanatarajiwa kufanya misako na kuweka amri ya kutotoka nje. Serikali sasa inaonekana imeanza kutumia wanajeshi. Hii ni baada ya watu zaidi ya 50 kuuawa eneo la Tana River, huku maafisa wa polisi wakiwa wameshika doria. Na swala ibuka hapa, je, hali ya taharuki imetanda nchini Kenya kiasi kwamba serikali imeamua kutumia wanajeshi au maafisa wa polisi wameshindwa kabisa kutekeleza wajibu wao? Mapigano haya baina ya jamii ya Degodia na Gare yalianza eneo la Mandera wiki mbili zilizopita baada ya jamaa moja kutoka jamii ya Degodia kuuawa na jamii hiyo ikaamua kulipiza kisasi. Na tokea wakati huo imekuwa ni ile hali ya kuindana baina ya jamii hizo mbili, na matokeo yake kufikia sasa imekuwa ni kufariki kwa watu 12. Utata hapa ukidaiwa kuchangiwa na mzozo wa umiliki wa ardhi. Na machafuko hayo sasa yalikuwa yameanza kugubika mji huo wa Wajir, eneo ambalo idadi ya jamii ya Degodia ni nyingi kushinda ile ya Wagare. Familia nyingi sasa zimepiga kambi katika vituo vya polisi maeneo haya. Kwa sasa wanajeshi na maafisa wa GSU 100 wamepiga kambi katika eneo hilo Wagbera, ambapo jamii ya Gare ilikuwa tayari imefurushwa. Kusafirishwa kwa wanajeshi na maafisa wa GSU ni hatua inayowadia wakati ambapo mamia tayari walikuwa wamesalia bila makazi na ilihofiwa kwamba hali itakuwa mbaya zaidi. Vikosi vya usalama vimekuwa vikilaumiwa kwa kutochukua hatua kwa haraka, na huku wengi wakisalia na maswala iwapo maafisa wa usalama wamekuwa wakipuuza maagizo kutoka kwa idara ya ujasusi NSIS. Purity Mwambia, KTN Leo.
Na tukiwa katika bado kwenye masuala kuhusiana na ghasia ni kwamba manusura wa mauaji ya Tana River ambao hali zao kiafya zingali mbaya wamehamishwa kutoka hospitali ya Malindi hadi Nairobi kwa matibabu zaidi. Hayo yakijiri, juhudi za kuhubiri amani kati ya jamii hizo mbili zinaendelea huku mashirika mbalimbali yakishutumu machafuko hayo. John Juma anamulika athari zaidi za kijamii, kiuchumi na hata kisiasa ambazo zimetokana na uhasama uliopo.
Wengi wamebakia wajane kwa ghafla na hata watoto wachanga wamebakia mayatima bila ya kujua. Makovu ya maafa hayo yamewaachia upweke na huzuni na mtihani mkuu wa kustahimili. Wazee wanahoji wengi wa waathiriwa wanahitaji ushauri nasaha ili kuwaondoa katika lindi la mawazo.
Wale jamii wamechanganyikiwa, ndio tunasema wapewe ushauri. Haijawahi tokea maafa kubwa ya kumalizwa watu over 50 mahali moja.
Kando na hasara ya kupoteza watu 52 mara moja, tegemeo lao kuu kiuchumi, yaani ufugaji, nalo halijasazwa kufuatia kuuawa kwa idadi kubwa ya mifugo.
Huenda wamepoteza takriban milioni 20 kwa zaidi ya mifugo yao 1,000 kuuawa na wengine kukatwakatwa au wengine kupotea. Mfano fahali kama huyu anasema hawezi akauzwa chini ya shilingi 50,000.
Lakini sasa itabidi atibiwe maana amedungadungwa mikuki.
Ng'ombe 400 na kitu, hii ambao ya juzi ya kijiji ya Liketa ni ng'ombe more than 150 ambao ya majeruhi na ambao wamekuwa dead.
Na kadri watakavyozidi kukosa kulisha mifugo maeneo ya mbali kwa hofu ya kushambuliwa, ndivyo maisha ya mifugo zaidi yatadhoofika.
Ng'ombe ni kitu kingine ambayo haiwezi sema, haiwezi ikakwambia mimi ninaumwa. Wewe unachukua upanga na unaikata na unaikata na ile hata nyama huitumii. Wewe ni kuikata tu na kuidunga na kuiulia mbali. Hiyo tu kwa jamii yetu hiyo ni yani ni desturi mbovu sana kabisa.
Maafa haya ni mabaya ya mno katika historia ya Tana River, na hivyo ni pigo kubwa pia kwa utangamano mwafaka unaohitajika katika siasa za uchaguzi mkuu unaotarajiwa miezi 6 ijayo. Swali likiwa ni kwa wepesi gani ambapo jamii hizi zitaweka tofauti zao kando tayari kwa uchaguzi huo, na pia kuepusha siasa kuchukua mkondo wa je, viti vya ugavana na useneta na wawakilishi nyinginezo vitachukuliwa na wafugaji, wakulima au jamii nyinginezo ndogo ndogo.
Nyinyi kabila ile ambao hamjapata hii uongozi wa ugavana, itakuwa basi ndio mwisho yenu, hakuna kitu. Wametumia hiyo fursa wakaingiza mambo ya ardhi.
Fanya kitendo kingine ya kinyama sana. Hii ni hayawani kwanza.
Yote kenda 10. Ni sadfa gani hii kwa mizozo hii kutokea misimu ya siasa za chaguzi kuu? John Juma, KTN, Tana River.
Na mtazamaji, baada ya kutizama taarifa hizo zinazotia hofu kuhusu hali ya usalama katika maeneo fulani humu nchini, sasa tunampisha mwanahabari Franco Tieno na uchambuzi unaodadisi udhaifu uliopo kwenye vyombo vya usalama na kuuliza nafasi ya wanasiasa kwenye mizozo hiyo ni ipi?
Matukio yanayojiri katika maeneo ya Tana River mkoani Pwani, Wajir, Garissa na Mandera mkoani Kaskazini Mashariki sasa yanazua maswali kuhusu chimbuko la mauaji ya kinyama na makabiliano baina ya jamii zilizoishi kwa ujirani na utangamano mwema kwa miaka na mikaka. Jamii za Degodia na Wagare huko Mandera zimehasimiana ghafla na sasa uhusiano baina yao unatishia usalama wa eneo hilo na hata nchi nzima kwa jumla. Swala ibuka ni kuhusu nani kamchochea nani na kwa nini, lakini ukweli unaodhihirika ni kwamba shirika la ujasusi wa usalama wa taifa NSIS limekuwa likipokea fununu kuhusu mipangilio ya mapigano hayo ambayo sasa yanashuhudiwa katika maeneo yaliyoathirika. Ikiwa fununu kama hizo zimewafikia makachero wa NSIS, basi hatuna budi kuwauliza ni hatua gani wanazochukua kuishauri serikali ipasavyo. Ndiyo maswali yaliyoulizwa kwenye mkutano na wanahabari hapa Nairobi wakati mapigano yalianza huko Mandera wilayani Banisa mapema wiki hii.
Just 2 weeks ago, about 8-9 people were killed in those two neighboring districts. Our appeal is to government that government must take it is responsibility of safeguarding the safety and security of its systems very seriously.
Mauaji yaliyotekelezwa huko Tana River na ambayo yanakisiwa kuchukua sura ya kisiasa yanachora picha mbaya kwa polisi ambao sasa wanalaumiwa kwa kushindwa kudhibiti unyama huo au kwa kushindwa kutumia taarifa za NSIS kuchukua hatua mara moja.
Niambia polisi kama wanataka askari wengine na walete mara moja askari. Kama ni jeshi ndio lazima tulete hapa, tutaleta jeshi au GSU.
Msimu wa siasa umewadia na uchaguzi mkuu unanukia mwakani. Baada ya Wakenya kuwapoteza maelfu ya wapendwa wao kwenye ghasia za baada ya uchaguzi mkuu uliopita, tunashangazwa na jinsi bado hatujajifunza kurekebisha makosa.
Awe mwanasiasa, awe waziri wa serikali, awe ni polisi, awe ni nani, hata awe ni waziri mkuu ambaye ana nguvu, hata rais, ya kwenda kuchukua maisha ya Mkenya mwingine.
Mzozo wa mpaka ulizuka baina ya kaunti ya Wajir na Garissa, na wenyeji wa kijiji cha Akalala kuvamiwa na jirani zao kutoka Lagdera, manyata zao zikateketezwa na hofu kutanda kote kijijini. Ikiwa miaka hii yote wameishi kwa amani bila malumbano ya mpaka, ni nani anayewachochea kuzozana sasa?
Ever since independence between Wajir County and Garissa County over boundary. We have lived together in peace. Lagdera is not very far away from us.
Watu wawe watulivu kwa upande hiyo, wale ambao wanaishi upande hiyo wawe watulivu, kwa sababu serikali itachukua hatua kali kabisa kwa wale ambao wametenda kitendo hiki. Tumepata majina ya suspects ambao wanahusika na hii maneno, na we will not leave any stone unturned.
Hatuwezi kusema ati ni vita ya ukabila. Maana yake Waorma, Waardei na Wapokoma wameishi hapa Tana River kwa miaka na miaka, mpaka iwe iko na sababu ingine, na hiyo ndio sababu mpaka sisi tujue tupate. Na vile vile tukiangalia ni kwa sababu gani hatua haikuchukuliwa mbeleni, na mpaka wa leo kwa sababu gani hakuna mtu yeyote ambaye ameshikwa kwa yale vitendo ambayo vimefanyika.
Si habari njema kwa mtu kumpoteza mpendwa wake kutokana na malumbano ambayo yangetatuliwa kupitia kwa mashauriano. Matukio haya yanawaonyoshea wanasiasa kidole cha lawama na kuwashuku kuhusika pakubwa kwa njia moja au nyingine. Wanasiasa hivyo basi wanalo jukumu la kuwashawishi Wakenya ikiwa kweli wanastahili kuitwa viongozi na endapo uongozi ni kuchochea vita. Franco Tino, KTN Leo Jumamosi.
Na basi swala nyeti hapo ambalo limeweza kuibuka baada ya ripoti hiyo ya Frank Otieno, na naamini ni swala ambalo linafaa kutafutiwa suluhu haraka iwezekanavyo. Tukiendelea mbele ni kwamba halmashauri ya kitaifa ya wasiojiweza imekuwa taabani hivi karibuni kuhusu madai ya ufisadi, lakini kule mashinani baadhi ya walemavu wameamua kuishi maisha yao kwa ukamilifu. Leo wapenzi wawili walijitia pingu za maisha, ulemavu wao haukuwa kizuizi. Labda wawili hao walipangiwa haya yote na Mola, au pengine waliuhisi utamu wa asali ya mapenzi. Fred Omulo alihudhuria harusi hiyo na akatuma taarifa ifuatayo kutoka kule Nyanza.
Asubuhi leo, jamaa na marafiki wa Vincent Anyumba na Lorina Tieno waliungana kwenye kanisa ya Kilutheri ya Kisumu. Ajenda yao kushuhudia muungano wa mioyo miwili yaliyochagua kustawi licha ya upungufu walio nayo.
Actually, I'm very happy because it is one of its kind. Others have been just here they are married, but this is one of its kind, and I'm indeed very happy.
Wawili hao walikutana mara ya kwanza kwenye shughuli ya vijana iliyoandaliwa na kanisa yao na kuanza uchumba wa kikawaida uliodumu kwa miaka miwili.
Najua tutalindana, atanilinda na mimi pia nitamlinda kwa uwezo wa Mungu. Hii yote ni mpango wa Mungu yenye Mungu ametupangia siku hii ya leo. Sasa sina uoga wala si babaiki.
Askofu wao aliyeshuhudia mapenzi hiyo ikikomaa aliiunga mkono harusi hiyo, huku mamaye Vincent akipotewa na maneno juu ya furaha.
Lorraine is now able to identify the person he has. Physically, Lorraine is disabled, but mentally she's very sound mind. And when she's talking, she's very articulate. She knows what she wants to achieve in marriage. Vincent equally is so excited. Actually, sometimes when Vincent is overexcited, the attacks comes. Like during one of the pastoral sessions that we are going,
Vile alituletea habari, tulistuka tukashangaa. Na je, imekuwaje kijana vile hatujui kama anaweza ongea na msichana?
Kwa hivyo unahisi furaha?
Na furaha kuu sana kuona mambo kama huu.
Wanandoa hao sasa wataelekea fungate lao na KTN inawatakia yote ya heri kwenye ndoa. Hii ni harusi isiyo na kitangulizi, kwani bibi amekumbwa na ulemavu wa kimwili na bwana harusi amekumbwa na ulemavu kutokana na ugonjwa wa kifafa. Kweli mapenzi hayana macho. Nikiripoti kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Fred Omulo.
Naam, shukran sana Fred Omulo. Nami nasema mapenzi ni kikohozi.
Na mtazamaji, je, ni kitu gani kinachoweza kukushawishi ili uweze kushiriki katika zoezi la kitaifa la kuhesabu watu? Na nchini Tanzania, watu kutoka jamii ya kuwinda ya Wahadzabe imeshurutisha serikali ya Tanzania kuwaandalia kitoweo cha nyama ya punda milia au kipenda zebra ili waweze kushiriki kwenye zoezi la kitaifa la kuhesabu watu linaloanza usiku wa Jumapili. Awali basi jamii hiyo ilikuwa imependekeza ipewe mlo wa nyani pamoja na pombe kali haramu ijulikanayo kama Kongo, lakini wakuu wa serikali wakadinda. Mwanahabari wetu basi Patrick Amimo ana mengi zaidi.
Haya ndiyo makazi ya watu wa jamii ya Wahadzabe. Wanapatikana wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha nchini Tanzania. Jamii hii inaishi maeneo ya pori na misitu na hupenda kuwinda, kula asali pamoja na kufuga. Serikali ya Tanzania haijawahi kujua idadi yake kamili. Serikali ya Tanzania itazindua rasmi zoezi la kuhesabu watu kwa mara ya 5 tangu nchi hiyo kujipatia uhuru. Na kwa vile ingalipenda kila Mtanzania kuhesabiwa, maafisa wa serikali walifika hapa kuwashawishi Wahadzabe kushiriki kwa vile wamekuwa wakikwepa. Lakini lo, kukawa na masharti. Akina Yahe kwanza wakadai wapewe nyama ya nyani ili waweze kung'ofua minofu kwa vile hicho ndicho kitoweo chao murua. Aha, walitaka wasindikize minofu kwa pombe kali haramu ya gongo. Aidha, serikali ikakubali kutoa kitoweo mbadala.
Kila kundi nitalipatia pundamilia mmoja.
Salala.
Sisi tutakuwa na kitoweo cha pundamilia.
Safi. Mapochopocho haya yataandaliwa Jumapili usiku sensa itakapoanza ili kuwakusanya akina Yahe hawa. Na watakapokuwa waking'ofua minofu, maafisa wa serikali watakuwa mbioni kuchukua hesabu yao. Wameahidi watakuwepo kwenye karamu.
Shukuru sana sisi Wahadzabe.
Sheria za Tanzania haziruhusu kuwindwa kwa aina fulani ya wanyama wa mwitu kama vile nyani. Humu nchini, baadhi ya kalameni wamenaswa na maafisa wa huduma kwa wanyamapori kwa kujaribu kuuza nyama ya punda milia kwa wakazi wa mjini wasioweza kung'amua nyama halisi. Kaka we, kumbe Wahadzabe wanamezea mate mlo wa pundamilia. Serikali ya Tanzania inatarajia kutumia takwimu za sensa kupanga sera na mikakati yake ya maendeleo. Kulingana na takwimu, idadi ya Watanzania mwaka 1967 ilikuwa milioni 12. Idadi hiyo ilifikia milioni 34 mwaka 2002. Serikali ya Tanzania inakisia idadi ya wananchi wake sasa kuwa milioni 45.7. Patrick Amimo, KTN Leo.
Na basi najiuliza, sijui dunia imepasukia wapi. Nafikiri itabidi Amimo atembee kule Tanzania ili apate kuona karamu ya kina Yahe kule wakila ile nyama ambayo wameweza kuitisha. Runinga yako uipendayo ya KTN imefanikiwa kushinda matuzo matano katika shindano la Storyfest la mwaka huu. Wanahabari wa KTN Ann Soi Mwendia na Saida Swaleh walituzwa katika vitengo tofauti katika hafla iliyoandaliwa usiku wa jana mjini Nakuru. Tuzo hilo liko katika mwaka wake wa pili na linawalenga wanahabari wa masuala ya kiafya.
Mwanahabari Ann Soi Mwendia alibobea katika shindano la mwaka huu la Storyfest na kunyakua matuzo 4. Taarifa yake ya hivi majuzi iliyoangazia maisha ya George, mwenyeji wa Alego, aliyemuoa mke mwenye virusi vinavyosababisha ukimwi licha ya yeye kutokuwa navyo na kupata watoto wawili naye, huku akizuia maambukizi hayo, ilinyakua tuzo la dhahabu katika kitengo cha taarifa za runinga.
Nilikuwa naogopa. Sikutaka kumwambukiza.
Venye nilikuwa nimependa Magdalene, nikaenda mpaka kwa mama yake nikamwambia madhake, mimi nimependa mtoto wake.
Matuzo ya pili na tatu yalikuwa katika kitengo cha taarifa za kina maarufu kama documentary, ambapo Soi alikuwa mshindani wa pekee na taarifa zake mbili kushinda.
Now, right behind me is Rusinga Island. It is one of the 17 islands that make up Suba District. Now, this district is really the epicenter of HIV infection in the country.
Taarifa hii aliyoandaa katika mkoa wa Nyanza iliangazia jinsi fedha za wafadhili zimechangia kuboresha maisha ya Wakenya, japo sasa fedha hizo zinapungua. Taarifa hii iliibua tuzo la fedha.
You can see I'm back to normal. Even if I look for another lady, he can just accept me.
Kisha taarifa iliyowastaajabisha wengi mnamo Februari mwaka huu maarufu kama Muffled Killer ndiyo taarifa iliyotuzwa dhahabu katika shindano la Storyfest.
So you think you've married Prince Charming?
Taarifa hii pia ilimpa pamoja na zile mbili za awali zilichangia kumpa Soi tuzo la mwanahabari bora zaidi wa afya nchini. Mwanahabari mwenza Saida Swaleh alituzwa fedha kufuatia taarifa yake iliyohusu tohara inayotumika kupunguza uwezekano wa kuambukizwa virusi vinavyosababisha ukimwi.
Baadhi yenu pengine mshaziona hema hizi katika sehemu tofauti jijini Nairobi, lakini je, umeshawahi kujiuliza hema hizi ni za nini?
Katika kitengo hicho, Marie Yambo wa KBC ndiye aliyeibuka mshindi na kutuzwa dhahabu. Wanahabari wengine walioshinda ni Judy Kaberia wa Capital FM aliyepata dhahabu na fedha katika kitengo cha taarifa za mtandao, Joy Wanja wa Nation katika kitengo cha magazeti na Thomas Bwire wa Pamoja FM katika kitengo cha redio za jamii. Kitengo cha redio za kawaida kilifutiliwa mbali kukosa kufikia kiwango walichokihitaji majaji.
Naam, basi Lulu anasema kwamba chanda chema huvishwa pete.
Na
Leo hii naona kwamba kuna pete hapa ya Saida Swaleh na kuna nyingine hapa ya Ann Soi.
kutoka basi shirika la Standard Group na sote kwa jumla tunasema kongole kwa waliotuzwa tuzo hizi, na pia vile vile hii naona ni ya Ansoi Mwendia maarufu hasa yeye huonekana sana katika taarifa za Kiingereza wakati wa KTN Prime.
Lakini mtazamaji, usiende mbali, muda usio muda tunarejea na makala maalum ambayo bila shaka hii leo ni ya kusisimua na ya kuweza kukuerevusha, lakini kwanza tupate kibwagizo cha siku.
Hayawi hayawi mwishowe huwa.
Msemo huu unamaanisha kuwa kila kilichosubiriwa ni lazima kitendeke. Matumizi yake huwa wakati ambapo jambo ambalo lilikuwa limepangwa linafanikiwa.
Naam, kama ilivyo ada basi kila siku ya Jumamosi kwenye KTN Leo Jumamosi huwa tuna makala moto moto, lakini sitaki kumaliza utamu, sijui Angugi tumetayarishia watazamaji wetu nini.
Na bila shaka tumewatayarishia makala hususan kuhusiana na kazi ambazo wanawake hivi karibuni wameanza kuingilia kazi ambazo zimedhaniwa kuwa kazi za wanaume, na bila shaka vile vile tutakuwa na mahojiano ambayo bila shaka Lulu Hassan utaweza kuongoza na baadhi ama mmojawapo ya wanaharakati wa masuala ya wanawake na elimu.
Naam.
Wanawake wengi wamesalia nyumbani bila ajira au kufanya biashara, pengine kutokana na dhana kuwa mwanamke anapaswa kuwa mlezi na mwangalizi wa nyumba. Hata hivyo, kuna wao ambao wamepiga moyo konde na kuamua kufanya kazi ambazo zinadhaniwa kuwa za wanaume. Tunaangazia juhudi za mwanamke mmoja kujitosa katika ulimwengu wa ujenzi wa majeneza, kisa na maana riziki ya kila siku. Tega sikio.
Ni katika mtaa wa mabanda wa Huruma ambapo tunakutana na mwanadada mmoja Mary Awinja ambaye amejihusisha na kazi ya utengenezaji wa majeneza, kazi ambayo anatueleza huwa ina mtizamo tofauti, wengi wakiiona kama kazi ya kuogofya. Kama wengi tunavyofahamu ni kuwa binadamu anapofariki, wengi huwekwa kwenye kifaa hiki kinachotumika kuibebea maiti. Kwa Mary ni kazi ambayo inampa mapato, na mbali na hayo ni kazi isiyo na uzito wowote.
Mimi sina familia, nakaa peke yangu. Sikai na mamangu, nakaa tu peke yangu.
Tunapowasili katika kiwanda hiki, Mary tayari amefika kuanza kazi yake, kazi inayojumuisha utumizi wa misumeno na mbao. Kazi hii ambayo ameifanya kwa muda wa takriban miaka 5 na ambaye anatueleza inahitaji bidii.
Kwa hii kazi hakuna ile shida huwa naona juu mimi ni mtu nimeandikwa. Mi bora tu nifanye kazi yangu nilipe mwisho wa mwezi.
Kinachoshangaza zaidi ni jinsi Mary anavyofanya kazi. Tizama misumari ikiwa mdomoni, mmoja baada mwingine akisukuma kwenye jeneza. Yapata takriban miaka 22 tangu uanzilishi wa biashara hii, na kwa mkurugenzi wa kiwanda hiki Ibrahim Nangira ni kazi iliyompatia changamoto kwa kuhusika na utengenezaji wa majeneza.
Tabu mingi sana kwa hii kazi ni kutokana kwa kiasi ya kuegeza capital. Hiyo ndio inakuwa ngumu.
Akiwa wa kwanza kuanzisha kiwanda cha ujenzi wa majeneza katika mtaa huu wa Huruma kwa jina la New Koyonzo General Furnitures, amewezesha kupata wateja kwa idadi kubwa. Mbali na kiwanda hiki, ana magari anayotumia kusafirisha majeneza haya.
Ilikuwa vigumu kwa ajili walikuwa nasema wanalalamika ya kwamba ninaleta masanduku kwa estate, lakini mimi nilijaribu tu kuendelea kwa ajili ni kitu ya kawaida. Sasa nikaendelea tu mpaka kufikia wakati huu, sijaona ubaya wote ulioko.
Tukataka kuelewa iwapo alikuwa na ushauri wowote kwa kina dada wenzake.
Wao wasiogope hii kazi, kazi ni kazi. Tuseme ukae kwa mlango tunaogopa hii kazi, na bora tu ufanye upewe pesa zako uende ujisaidie nazo. Hakuna haja ya kukaa kwa mlango, heri ufanye tu kazi, usiogope. Hii ni kazi tu mzuri kama tu hizi kazi zingine.
Kama Wavyele walivyonena, kazi ni kazi, na kwa Mary Awinja ni kazi isiyo na ubaya wote, na amejitahidi kufanya kazi hii ambayo imempa sio tu umaarufu mbali hata heshima kwa wafanyikazi wenzake wa kiume.
Na basi nafikiri inahitaji ukakamavu mwingi kuweza basi kujitosa katika ulimwengu wa useremala na hususan kuweza kuunda jeneza. Ndio swali linalotufikisha kwenye sehemu ya kauli yako mtazamaji. Tunakuuliza, je, unadhania kuna kazi ambazo zinapaswa kufanywa na wanaume na nyingine za wanawake? Je, unadhani kuna kazi ambazo zinapaswa kufanywa na wanaume na nyingine na wanawake? Ni fursa yako ya kushiriki kwenye swali la leo kwa kutuma ujumbe mfupi na maelezo mafupi kuhusiana na swali hilo kwa nambari 8040, na kisha tutakupa matokeo ya kauli zenu kabla ya kukamilika kwa taarifa uzipendazo za KTN leo Jumamosi. Moja kwa moja na kurejesha kwake Lulu Hassan akiwa na mgeni kwenye studio ili kujadili swala nzima kuhusiana ni kazi zipi ambazo wanawake wanapaswa kufanya au kuna kazi maalum za wanawake. Kwako Lulu.
Naam, shukran sana mwanahabari mwenza Ann Ngugi. Tuko naye studioni mwanaharakati wa masuala ya kijinsia Bi Janet Muthoni Ouko, ambaye pia tutajadili kuhusiana na swala hili la kazi za wanawake na za wanaume. Labda kimtazamo wako, umelisikia lile swala Bi Ann Ngugi ameweza kuuliza watazamaji. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Kusema ukweli kwangu ni kwamba siku hizi niko na mtazamo wa kwamba hamna kazi ambayo imetengewa wanaume na ile ambayo imetengewa wanawake. Kweli kabisa ni kwamba kila mtu anaweza kushiriki katika kazi ambayo kwa uwezo wake anaweza kuifanya, mradi tu unaweza kujikakamua kiuchumi na kuweza kumudu mahitaji yako.
Lakini ukiangalia mila na tamaduni za Kiafrika ni kwamba wameweza kutofautisha hizi ni kazi za kina mama na hizi ni kazi za kina baba. Maana unapata kwamba saa ingine tuseme mfano tu kazi za hoteli, unapata kina mama sana wameweza kufanya kazi hizo na kina baba wanaona hapana, hizi ni kazi za wanawake. Je, mila hizo za Kiafrika zinasema nini?
Tuseme kwamba tumekuwa tukipiga hatua.
Naam.
Manake ni kwamba ule mtazamo umechochea hali ya uchochole na hali ya kwamba mwanamke akawa amefinyika sana kwa sababu ya ule mtazamo ambao katika Afrika tumekuwa nao hapo awali. Lakini kusema kweli ni kwamba hivi karibuni, hasa katika tuseme wanaharakati ambao ni wa masuala ya kijinsia, tumekuwa tukiona ni ya kwamba kwa maanake vile ambavyo uchumi umekuwa na changamoto nyingi ambazo ziko, ni kwamba hamna nafasi ambazo mwanamke ataenda apewe, aambiwe sasa hii ni yako. Hata zile ambazo wanasema zimetengewa wanawake, bado utapata kwamba kuna ushindani pale.
Naam.
Kwa hivyo ni kwamba wanawake pia wamejitoa na wameamka. Kuna mtazamo mpya kusema kwamba wakati huu ni kwamba ni katika hali ya mashindano.
Naam.
Manake kila mtu ako na mahitaji mengi ambayo yamelalia, haswa tukiangalia upande wa wanawake. Ukiangalia katika tuseme kwa mfano ambapo kuna kuwa na talaka katika familia, na uko na watoto watatu wanne na mzee ameweza kuondoka, hata saa zingine tuseme ameaga, basi wewe ni lazima pale katika ile nyumba ni lazima watu wale, lazima wanywe, lazima watoto waende shule.
Naam.
Basi unapata kwamba hauna budi, tuseme si kwamba ni mtu amekuamsha, lakini umechochewa na matatizo yako mwenyewe kwamba kuna ule ushindani. Ndio.
Naam, Bi Janet, tumeona mwanamke labda ameingilia kazi za kutengeneza majeneza. Je, unaona ni sawa kwa wanawake kujitosa katika kazi za aina hiyo?
Kwangu kabisa ningesema kwamba yule mwanamke ameweza kutoa mfano bora zaidi. Manake tumekuwa tukiwahimiza wanawake kujitoa.
Na kutoa tuseme ule mtazamo wa kwamba hii kazi ni ya mwanamume. Usione kwamba pengine jamii itaje ikakucheka ama tuseme jamii itaje ikakuongea. Manake kinacho cha muhimu ni kuona kwamba yule mwanamke jioni amepata mkate katika yule tuseme yule masuala yake yameenda mbele. Kwa hivyo ningesema kwamba yule mwanamke ni mfano mzuri tena zaidi ya wale wanawake ambao wanasema ni lazima tuwe tumetengewa nafasi, tuseme kuna siku itakayokuja tuseme kwamba thuluthi mbili ya nafasi za kazi lazima zitengewe wanawake. Tuseme kwamba yule mwanamke ni mfano bora bora zaidi, na nahimiza wale wanawake wengine kwamba tuweze kujitoa, tuweze kuamka popote ambapo unaona unaweza kutoshea. Manake ni kwamba tuseme yeye ana nguvu ya kimwili, tuseme hana uwezo ule wa masomo, maybe hakuweza kuendelea sana, lakini ako na nguvu, basi aende na ili aweze kujimudu katika ile hali ya kiuchumi. Manake swala la uchochole limechochea sana hata katika kuendeleza hali ya ugonjwa, kueneza hali ya ugonjwa wa ukimwi. Lakini unapoweza kujimudu na kuweza kuona kwamba masuala yako yameenda mbele, naona kwamba yeye ni mfano mwema mwema zaidi na mfano ambao unafaa kuigwa na wanawake wengi.
Naam, Bi Janet, kumradhi, wewe ni mwanaharakati wa masuala ya kijinsia.
Naam.
Je, unaona wanawake kama hawa wanapata changamoto gani? Wanawake ambao wanajitosa katika kazi ambazo wengi wanadhania kwamba ni za wanaume.
Kuna changamoto manake ile sekta ukipenda ni ile ya jua kali kwa mfano. Na ni kwamba ndio uweze kufaulu ama ndio uweze kutia fora sana, utapata ni kwamba nguvu zako ndizo zikawa za kutegemewa. Je, fikiria kwamba yule mwanamke kwa mfano angekuwa ni mwanamke mjamzito, utapata kwamba hataweza kufanya kazi jinsi ambavyo wanaume wengine watapeana ule ushindani. Kwa hivyo utapata kwamba yeye hatakuwa na ule ushindani ambao yule mwanabiashara kwa mfano ambaye amemwajiri anatarajia. Hiyo tuseme ni changamoto nyingi sana. Tuseme pia hata majirani kwa jumla, mara kwa mara unapata wanaweza kuwa ni changamoto, manake wanaongea, wanasema huyu saa zingine hata kichwa chake huenda ikawa sio kizuri tena sana. Sasa ukapata kwamba kama ni mwanamwali ambaye saa zingine maybe hajapata kuolewa, jamii inamtenga, inasema huyu ni kama mwanamume.
Naam.
Kwa hivyo tuseme kwamba kuna changamoto na kuna vile tungehimiza hata kama serikali tuseme kwa mfano ni kwamba ni lazima kuwe na kule kuelimisha wananchi kwamba kazi yoyote wacha watu wapewe ile tuseme ukipenda support.
Naam.
Kwa mfano katika kuweka sera ambazo zitasaidia kila mtu. Manake hata kama tunasema tumepiga hatua kadha wa kadha kuendelea mbele, ukiangalia kwa mfano kama saa hizi katika hii sekta ya pikipiki imeweza kuajiri vijana wengi wengi tena sana, lakini angalia ile mandhari ambayo ni ya ile pikipiki kwa mfano.
Naam.
Je, mwanamke ataweza kutoshea pale? Mara kwa mara hiyo biashara ni lazima ifanyike usiku, usalama wake pia uko katika hatari. Kwa hivyo tungesema kwamba ni lazima serikali iangalie kwamba hata wale ambao wanataka kujitosa katika zile kazi ambazo sio za kawaida sana ama zimetengewa wanaume, basi ni usaidizi gani ama ni motisha upi ambao wanaweza kupewa wale wanawake, na ili wakaweza pia hao kujimudu, kwa sababu kusema ukweli nafasi za kazi zimekuwa konde mno na kuna ushindani mkubwa pale. Ndio.
Naam, Bi Janet, labda tusiongee kuhusiana na masuala ya kazi za mkono. Tunaona paka maofisini, hata nafasi za kazi zinazotolewa labda na serikali, unakuta wanaume wengi ndio wanaopata nafasi hizo.
Naam.
Je, tutajikwamua vipi kutoka katika unyanyapaa huu?
Ningesema kwanza kabisa ni lazima tukubali ya kwamba tumepiga hatua, kwamba tukiangalia nafurahia ripoti moja ambayo iliweza kutokea, kwa sababu kama saa hizi ukiangalia katika university zetu za Kenya ambao wengi wanachukua MBA studies ni wanawake. Tuseme kwamba zile sheria ambazo zimekuwa zikiwekwa kwamba katika nafasi za kazi lazima uweke wanawake, lazima kuna hiyo environment ambayo serikali imecreate, tumepiga hatua kadhaa, Na kwangu mimi ninaweza sema kwamba tumeshapiga hatua kadhaa, lakini bado kuna zile changamoto ambazo unasema, kwa sababu sisi ni watu ambao tumetoka katika ile Uafrika kufikiria kwamba huyu ni mwanamke, na basi ukiangalia haya majukumu hayawezi kufanywa yakafanywa na mwanamke, basi tuseme ni lazima bidii ifanyike. Na mbali na sheria, je, hebu tufuatilie na kuona kwamba ile sheria ambayo imewekwa inaweza kufuatiliwa, kwa sababu kuwako na sheria ni jambo moja na kufuata ile sheria ni jambo la pili. Ndio.
Kimtazamo wako labda, je, unaona kwamba pia wazazi ni wenye kulaumiwa? Maanake unakuta kwamba mwanafunzi amemaliza shule, mtoto wake amemaliza shule, lakini anataka kufanya kazi fulani, mzazi wake anamwambia hapana, hiyo ni kazi ya wanaume, ni kazi ya wanawake.
Ndio, haswa wazazi ambao walikuwa ni wakati wa hapo awali, tuseme wazazi wetu hivi, labda hawakuwa na mtazamo ambao sisi tuko nao kama saa hizi.
Naam.
Lakini kwa saa hizi sidhani, na ninaweza kumhimiza mzazi yeyote kwamba wakati huu kila mtoto apewe nafasi yake sawa na mtoto mwingine, na kusiwe na hali ya kuweza kusema kwamba hii kazi siwezi kusaidia ama siwezi kukusupport na ili uweze kuona kwamba umekamilisha yale maono yako ambayo uko nayo. Lakini ni kusema kweli ni kwamba kuna wazazi ambao wako na ule mtazamo kwamba hata kama ni kuchagua nafasi katika vyuo vikuu, unapata kwamba kuna wale wako na ule mtazamo kwamba mwanadada lazima awe mwalimu ama awe hiki ama awe kile, kwa sababu wako na ule mtazamo ama ule Kiafrika kwamba mwanamke ambaye tunamtayarisha na ili akawa mke mwema ni lazima afanye kazi ya aina hii ambayo haitakikani atembee sana, ambayo waona.
Naam. Naam.
Lakini kwangu mimi ningesema hebu kila mtu apewe nafasi sawa. Ndio.
Na Bi Janet, naomba hatuna muda, lakini labda neno la mwisho tu ungependa kuambia watazamaji wetu.
Ningependa kuwaeleza kwamba tusiangalie hizi kazi kubwa sana, kazi za kiserikali, kwamba mawaziri lazima wawili wawe wametoka katika jinsia hii ama ile, lakini katika zile kazi za mashinani kama yule mwanamke ambaye tumeweza kuona siku ya leo, hebu katika mandhari yako wewe mwenyewe ni jambo lipi ambalo unaweza kujifanya na ili ukajimudu kiuchumi bila kuangalia kwamba ni la wanawake ama ni la wanaume. Wewe jimudu peke yako.
Naam. Shukrani sana Bi Janet.
Asante sana, asante sana Lulu.
Naam, basi vile vile mtazamaji, natumai umeweza kujifunza mambo mawili au matatu kwa Bi Janet Muthoni Ouko ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya kijinsia. Na kusi usiende mbali, nitarudi na taarifa za spoti.
Every day our hands pick and transfer germs from different surfaces to us. Even hands that look clean can have lots of unseen germs. Kids, go wash your hands now. And because soaps are usually shared by more than one person, they can become dirty, leading to multiple germ transfer. That's why I prefer to use Dettol Liquid Hand Wash. Every drop is pure because it's untouched by other hands. Dettol Liquid Hand Wash gives 10 times more protection against germs that cause diarrhea and other infectious diseases, leaving hands hygienically clean. For a healthy family, use Dettol Antibacterial Hand Wash. Dettol, endorsed by the Kenya Medical Association. Be 100% sure.
African Dishes in association with Golden Fry.
Pan-fried fish. Ingredients: 1 kilogram fish fillet, 1 cup all-purpose flour, salt and pepper to taste, lemon wedges, Golden Fry oil for frying. Directions. In a deep frying pan, pour about an inch of Golden Fry oil and heat it. Slice the fish into thin pieces, not too thin. In a mixing bowl, mix the all-purpose flour, salt, and pepper. Coat evenly the fish fillet pieces in the flour mixture. Fry the fish a piece or two at a time, depending on the size of your pan, for 4 to 5 minutes on each side or until golden brown. Remove and drain on a paper towel. Serve with tartar sauce and lemon wedges.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
Your baby
Soft, delicate skin feels things more intensely, so anything that touches it must feel comfortable. Pampers Premium Care offers 5-star skin protection because it is not only our driest diaper, but has cotton-like softness inside and out. It protects his skin and keeps